Alhamdulillah.
Hongera kwa mchezo na pole kwa mchezo.
Hongera ya nini?
Hongera kwa kufika hapa mlikofika sasa hivi na poleni kwa kupoteza.
Kwa kweli. Ehe, hongera ya nini?
Poleni na mchezo.
Bwana, mimi napokea yote. Naipokea pole na napokea pongezi kwa sababu hatua tuliofika ilikuwa ndio malengo yetu. Ilikuwa tuingie hatua ya makundi kwa mara ya kwanza, ni historia ambayo tumeshaandika. Hatuwezi kujitia unyonge tukasahau mafanikio ambayo tumeyafikia kama timu. Dhamira yetu ilitimia kwa asilimia 100, japo tulikuwa tuna shauku ya kufanya zaidi tulipokuwa tumeweka malengo, lakini haikuwa bahati, naweza nikasema. Yaani leo ndo kwa mara ya kwanza nimeamini kweli mpira ni mchezo wa bahati. Kwa sababu mechi ya leo kila kilichotakiwa kufanyika kimefanyika na wachezaji wameonyesha jitihada kweli ya kutaka kupata matokeo mazuri, lakini haikuwa bahati yetu, tukapoteza na tulipoteza mapema sana. Ndani ya dakika 15 za mwanzo tulipoteza. Haikuwa bahati, naweza nikasema hivyo.
Hussein, tunaweza tukasema kwamba mmekutana na mpinzani mgumu kweli kweli, kwa sababu tumeona mmepoteza alama mbele yake home and away.
Yeah, CR Belouizdad licha ya ugumu wao lakini bado pia wametuzidi uzoefu. Nadhani wametumia zaidi uzoefu na hata mbinu ambazo wanazitumia wakiwa uwanjani. Nadhani wote mmeona wanatumia mbinu ya kupoteza sana muda, hasa wakiwa wamepata goli la kutangulia, wanawatoa kwenye mchezo wachezaji wa upinzani, wanatengeneza temper. Kwa hiyo kama wachezaji wanakuwa hawako matured enough, wanatoka mchezoni. Ndicho ambacho kimetokea. Wapo nyota wetu ambao wamecheza leo hii hawana uzoefu na michuano hii ya CAF. Nadhani hawakuelewa mbinu za wapinzani katika hatua hizi muhimu za kutafuta matokeo ya maamuzi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine imetuathiri, lakini mwisho wa siku tunawapongeza wachezaji wetu, kazi ambayo wameifanya kutufikisha hapa ilikuwa ndogo, tunawashukuru sana.
Singida.